Niko na mzee wangu mzee Saidi. Mzee Saidi, kwema?
Shwari baba.
Shikamoo bwana.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Shwari.
Tumekaa
Wewe unawadanganya wale watangazaji, wewe wale watazamaji umewadanganya.
sasa, nawadanganya nini? Nini?
Wewe umeniambia leo, wewe umenitafuta muda gani? Mimi nakukwepa.
Wewe sijakupigia simu.
Hamna cha maana. Wewe hamna cha maana, umenitafuta leo ndio umenibabatiza kwa sababu umekuja kibaruani. Wewe unanilazima shio niongee. Sasa mimi naongea nini?
Yapo mengi. La kwanza kwanza.
Yapi? La mwalimu.
Mwalimu, unajua?
Mwalimu wa shule ya msingi anakuja kwa mkopo.
Mwalimu, umesikia kilichotokea? Ujue? Lakini si ndio mazingira mlako mnasema sajili yenu? Mwalimu kaingia. Hiyo ndio pointi ya kwanza, nikasema siwezi kumwacha mzee Saidi Kitonge, lazima kiende.
Ndio hiyo mlikuwa mnasema Mona kocha wamejifungia ndani. Lete yule, lete yule mwalimu ndani.
Sasa unamwonaje? Alafu sasa atoki hapa hapa. Wydad Casablanca alikwenda yule shemeji mani mwanao huko.
Kacheza mechi ngapi?
Hii ya World Cup, ile FIFA World Cup kacheza mechi mbili au tatu sikosei.
Anaanza, alikuwa anaingia kipindi cha pili.
Alikuwa hesabu nyingine akaanza.
Sababu. Anamaliza. Hiyo nyingine alianza alimaliza.
Anaupiga mwingi.
Sawa, ndio wamlete Simba. Kwani wenyewe Wydad hawataki? Hawamtaki Wydad mpaka wakuletee wewe Simba kwa mkopo.
Sasa ndio unaenda pale umehitaji wacheze mabosi.
Yaani Simba ndio kasajili pale Wydad.
Mabosi umeenda kumchukua mwalimu. Amkaona mambo mengi akaona pite kwanza na mwalimu, tukamlete mwalimu mambo yaende.
Lingine umeleta
Alipo au unajukia? Basi tuanze na ile tu ya mzee Saidi pia.
lete lingine.
Tuanze upande wa timu yetu wakilishi wa Taifa Stars. Umeona imefuzu kwenda robo finali ikitinga pale na pointi 9, amekaa kileleni kabisa. Pongezi kwanza kwa Taifa Stars yako, unazungumzia kwa mara ya kwanza Chani anaingia Taifa Stars robo.
Kwa mara ya kwanza Mwinjuma na mama wana kichwa kizuri.
Mwinjuma na?
Na mama. Hey, Mwinjuma si naibu waziri wa michezo bwana.
Ndio.
Hey, ana kichwa kizuri.
Asikose pale na sifa zake za pongezi kwa Kabudi pia mwenyewe.
Yaani ana bahati. Yani si ndio nasema wale watu watatu wote wameingia pale wizarani wana bahati zao.
Mzee Kabudi, Mwinjuma mwenyewe.
Kabudi mwenyewe Profesa, sasa wewe unakosea, sema Profesa Paraba, wewe jina lake linamshindaga wewe.
Rudia.
Linamshindaga jina lake bwana. Pakamba Mabudi sijui ni nani. Kwa hata yule wewe anakusomea ratiba. Anakwambia mwaka 1909.
Analeta historia kwanza nyuma kabla hajakutulia kitu.
Anakwambia mwaka 1909 somi la chuo kikuu, profesa.
Hiyo kenda ni nini?
Anajua yeye profesa.
Mimi nikajua nao leo tamko anajua.
Mambo subutu, mambo kiprofesa babu.
Kumbe wale walikuwa wamesoma.
Wale wote walioingia pale wana bahati zao. Vichwa vyenye bahati ndo vile. Na uongozi bora wa mpira Tanzania. Uongozi bora wa mpira Tanzania, usije ukasema kwenye Simba, wewe acha wewe.
Sasa kwenye Simba mzee Said unakataje na kati uongozi hakuna kati sajili zinakuja?
Hakuna uongozi pale bwana wewe. Hata bakuli hamna. Hata bakuli hamna, unasema kiongozi bora.
Sasa ndio mnasajili tena.
Yaani haki ya Mungu mimi wewe ningekuwa nakutana na Mwinjuma ningemwambia hivi wewe Mwinjuma wewe waziri wewe. Yaani kama nakutana naye leo hii namwambia Mwinjuma wewe umeshindwa kuwafukuza wale pale Simba.
Sasa anahusika vipi?
Sasa si bwana mkubwa yule.
Kwa nini usimwambie Mangungu ndio afukuze wale?
Amfukuze nani? Yeye mwenyewe Mangungu anatakiwa afukuzwe.
Basi mwambie ongea na bosi.
Wewe subiri Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu.
Ndio maana nikakuletea kitonge Simba mwaka huu ni sajili moja hatari sana.
Mtatafutana.
Ukija kuangalia uhakika.
Uongo.
Mzee Saidi simwachi.
Nyie tuchekeni tu.
Sasa nakuchekaje?
Bwana, kwanza tulikuwa tunaongelea timu ya taifa.
Kuna kipa lingine linakuja.
Timu ya taifa bwana wameshika nafasi ya kwanza na haijawahi kutokea duniani.
Ndio. Sawa. Safi kabisa, naelewa.
Umenyamaza hiyo, utaka kubisha.
Nimekuelewa. Sijakabisha, nimeelewa.
Haijawahi kutokea timu ya taifa kufikia vile. Kwa hiyo tuwapongeze, kwanza tumpongeze Bi Mkubwa, magoli yake yale, magoli ya mama, uhamasishaji, wamepambana, Mohamed Hussein safi, Zimbwe, muona, ndio.
Ndio. Amehamasisha vijana wamepambana vya kutosha. Ndio.
Wewe umeona juzi alivyochukua ule mpira.
Gula kile.
We wacha bana, aliuchukua ule mpira, chapo akausha nyendea pembeni kama. Afu akatulia.
Kwa hiyo aliipiga kina nini ile?
Ule mpira ulipigwa.
Yeye ikawa inamleta na
Sijui ulipigwa yule sijui na Dickson Job.
beki mwenzie.
Toto anakimbia paka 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 kaenda kaichukua. Afu akaiteremsha chini. Afu alivyoiteremsha chini akaisusa.
Bwana.
Kama haitaki. Afu akaangalia nani kaja.
Ile unaizungumziaje kwanza safu ya nyuma ile ya ulinzi?
Mtapata tabu sana. Yaani mtapata tabu sana.
Ile safu ya nyuma inakuaje?
Sasa safu ya yote zinaonekana ya mpira ile babu. Ile safu yote 2 na 3 wote sio Galatia zote za mpira zile.
Wagalatia.
4 5 zote za mpira.
Kapombe huku Shomari.
Yani huku ngoja huku kuna Mohamed Hussein, kuna Kapombe, fullback za mpira hizo.
Kuna Jobu. Ndio.
Anayebisha abisha, yani anabishana na kaburi.
Hakuna.
Anabishana na kaburi, kesho utaenda. Wewe unasema mimi siendi. Wewe usiende wewe nani? Yani zile zote ni fullback za mpira.
Hakuna fullback ya kitoto pale.
Kweli.
Aya, mimi sinakwambia 5 na 4 watu wa mpira wale.
Mimi nakubali. Mimi nakubali.
Nenda kokote kule. Sasa mimi nawasubiri Waarabu. Mtakuja kuwatafuta pale.
Morocco.
Ai, mimi nakwambia mtakuja kuwatafuta.
Kwa hiyo kwa Morocco manake 90% tunamtoa hapa narudi kwao huko anapita kilitoa kilio.
Na mimi naiomba Wizara ya Michezo kwa sababu timu ya taifa iko chini ya Wizara ya Michezo.
Ndio. Kabisa, sahihi.
Sijui unanielewa vizuri.
Sahihi kabisa.
Kina Mwinjuma wasilete masiala.
Na hawezi kuleta masiala kama hivyo, wameweza kuonyesha mwelekeo mzuri.
Tulipofikia patamu. Yaani tucheze hata fainali, hata tukilikosa, mbona Simba wamelikosa?
Eh?
Tucheze fainali, mbona Simba wamelikosa? Tucheze fainali na sisi tuonekane Taifa Stars ilishacheza fainali ya Chani. Sifa mmojawapo. Mbona na wenyewe wanajisifu? Kwani unafikiri wamekaa kwenye viti vile kwa sababu gani? Sikuifikisha Simba fainali.
Pongezi kweli.
Na sisi tunataka Mwinjuma anapokwenda kustaafu mpaka anaingia kaburini, Mwinjuma ajue kwa kwamba katika uongozi wangu mimi niliifikisha Taifa Stars fainali ya kombe la Chani. Sifa mojawapo hiyo. Katika vitabu vya mpira anakuwemo.
Pongezi kweli.
Unamkataje Mwinjuma?
Hawezi kumkataa.
Au unamkataje Profesa Bernard nani Kabudi Gamba wewe hilo jina unatakiwa uwe umeshiba.
Bibi kwanza ukae kwanza.
Haya wewe.
Sijui utafune na nini kabisa.
Kwanza wewe umesoma Qur'ani ndio unaenda. Lile jina lazima leo umesoma Qur'ani ndio unalitaja jina la Profesa Kagame.
Lile la kitabu kabisa.
Wewe sio mchezo.
Magudi.
Wacha kabisa.
Mzee Saidi, bwana turudi tena huku Msimbazi kwako. Mimi bado nipo kwanza upande wako.
Unayatafuta.
Hapana, si atafute, nataka tuweze kujenga.
Haya twende.
Kuna kitu ambacho nyuma historia nyuma tulikuwa tunakaa hapa tunaongelea bwana Jeruti sijui na nini na nini kuhusiana na Faisal.
Yaani nyie bado mnamwaza Faisali? Mimi nilishakwambia Chapesa na kushika tena bega lako hili au naligonga. Nilikwambia pale hamna uongozi ambao unaweza kumchukua Faisali.
Eh?
Mimi nishakwambia maruweruwe wa matupu pale. Hamna kiongozi anayeweza kwenda kumsajili Faisali pale, aende akamchukue pap amlete. Hakuna. Alikuwa mtu mmoja tu ndio alikuwa jeuri, marehemu Makofia.
Yupo.
Yule ndio alikuwa na uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji kokote na kumleta. Anapanda ndege mwenyewe, yuko wapi? Yuko huku. Kaba akaleta.
Kwa wote waliobaki hamna kitu.
Yanga walizunguka pale TFF pale nini pale.
Wapi?
Walivunja vunja maua yote yale pale TFF pale.
Pale TFF.
Kwa sababu ya nani? Makofia. Waliakanyaga kanyaga. Yaani waliposikia siku wametangazwa tu Makofia kwa heri, wakasema afadhali.
Mungu mwema.
Mungu mwema bwana, katutolea huyu mtu.
Kwa hiyo nashukuru kwa mzee.
Wewe unafanya mchezo.
Kwa hiyo alikuwa anamwombea ili aondoke.
Sasa kwani walikuwa wasemi chochote wale?
Sasa Mzee Saidi. Mzee Saidi.
Wale wote nakwambia kina Osman Bey kina nani wote wale, angekuwepo Makofia wangesema naye wale.
Eh? Kwa Makofia alikuwa na misimamo imenyoka tofauti na hao wengine.
Yule kwanza, yule akikwambia nakwenda kumleta mtu amemleta, alimleta Okwi, kamleta Chama huyu.
Penzia akina
Sasa haya waniambia hao wameleta nini kama sio kuleta maguruguja yao pa kaka cha ile juu.
Panzo. Eh?
Mpanzu mwenyewe alikosa tu pa kwenda yule. Mimi si ndo nakwambia babu, Mpanzu alikosa cha kwenda na timu hamna zinazomtaka. Wewe unafanya mchezo.
Na ndio maana mlianza kupewa kama kwa mkopo au ilikuwa mazima mlimsajili?
Sasa na yule Mpanzu yule alikuja hapa akajua mimi nitapata safari ya kuondoka.
Ilikuwa kama kipitio tu, anakuja hapa anapita njia anaondoka mbele.
Sasa watu umeona wamekesha. Wanatuma watu nendeni kama vile wanapeleka posa. Posa imekataliwa hiyo, wametuma mwingine. Pale hamna uongozi wa kumsajili Fei babu.
Hakuna.
Fei mchezaji wewe.
Abaki Azamu.
Sasa kumbe kuna watu wamembakisha, we utoki.
Bosi kule kambiwa kisa, kamwambia hawezi ukatoka, tulia hapa.
Pamoja na kuwa wanasema oh, Azamu tawi la Simba ngo.
Sasa Mzee Saidi, uwekezaji wote wa Simba leo kushindwa kumtoa pale na mabosi watatu.
Uwekezaji gani we umeuona unaanza kufanya kazi?
Mabosi watatu.
Subiri tuione timu Chapesa, usiongee sana. Watanzania wakawi kukutupia shuka. Mimi sinakwambia.
Kabisa.
Tena ipeleke hivi hivi, Watanzania wakawi kukutupia shuka. Na ndio maana mimi naogopa sana kulopoka lopoka hovyo maneno katika vyombo vya habari kuhusiana na timu ya Simba.
Unasubiria kwanza mpaka sajili ziishe.
Awe subiri walete timu ionekane katika watu. Watu wa Simba wana uchungu shekhe. Watu wa Simba wanaumia. Simba hii watu wanataka na wenyewe waonekane kwa kwamba kucheza fainali sio shida. Bora mara 10 useme umecheza fainali umechukua kikombe. Fainali umerudi na nini? Watu walikuwa wanatembea mabarabarani, uongozi bora barani Afrika. Huu wa kupigwa magoli 5 na Yanga. Wa kupigwa kila siku na Yanga.
Sasa wamesema anafungwa hata Madrid.
Nani Madrid anafungwa na nani?
Anafungwa hata goli 5, goli 4.
Na nani? Na nani?
Bayern pale alimkanda. Kwa hiyo sio shida Yanga na Azam, na Simba
Na nani? We, Bayern si tofauti kwenye ligi ya kwao kafungwa na nani kama sio Barcelona?
peke yake.
Na Barcelona mwenyewe wanasumbuana.
Na wewe huko peke yake ni Yanga au kuna mwingine kakufunga?
Na Yanga sasa ai.
Hata wewe Yanga mimi ananibamizaga kila siku. Yanga yana nini yule?
Eh?
Ana miguu 30.
Pana.
Ya, sasa kumbe sana miguu miwili.
Miwili tu.
Wale viongozi wake Ngalakashene yako.
Wale wale. Kala? Ngalakashene.
Ah, we.
Hakuna kipo. Alafu tetesi zingine zinaendelea.
Naenda kutuletea wachezaji.
Zinaendelea tetesi. Nasikia kama Chasambi, Barua, Ateba. Thank you nao zinawakuta. Lakini Barua kwa kuuzwa, huyu Chasambi eti kuna kama mabadilishano kati ya Yakubu pamoja na kwa hiyo kikosi cha Simba inaonekana wote wanaotaka kuja kuingia mule kitakuwa ni wapya.
Wale hiyo mimi hainipi shida. Wapya. Sasa ndio hapo hapo mnaletewa na makandajizi, mnakandamiziwa.
Mnaletewa na makanda?
Ah, makandajizi mnakandamiziwa. Si utakuja kuniambia?
Makandajizi.
Makandajizi?
Eh?
Utakuja kuniambia.
Yanatokea na kuja.
Yanakuja. Wewe ile timu hii timu iliyoisha ilikuwa ina shida gani? Mimi na wewe kila siku tunaongea ilikuwa ina shida gani?
Timu mzuri mpaka mmefika finali.
Mpaka kwenda kuifumua. Mimi nakwambia kila siku shida.
Zinaendelea.
Sio timu jamani. Shida ni pale wale wanaokaa kwenye meza wanaogeuka na viti ndio shida.
Wale wazungukaji wale wanajua tu
Na safari hii sasa, safari ndio watu watakuja kukubali. Yule mzee alikuwa anaongea kweli.
Kwa kitimu inayokuja.
Aka.
Lakini kuna watu walikuwa wanaisifia hapo wakati, watu wanasema baadhi ya mashabiki wenu, wewe Simba mwaka huu tofauti na ile iliyopita. Kulingana na vyuma vilivyoshuka hatari.
Kaka, vyuma vilivyosajiliwa vilivyokuja vyote. Nani kaviona?
Sasa vinacheza huko kwenye mechi iliko ligi iliyotokea kwao.
Hapa vikija vitakubali? Hao walioondolewa wakasema wabovu walikuwa hawachezi.
Ushindi kule goli 2 ya mkushinda kule.
Angoja ushindi wa kule, kwani ushindi mtu anacheza sana naye anatafuta watu wake, bwana huyu atafiti namba gani namba gani.
Ismaili.
Sasa wewe unaweka full mkoba. Wale wenzio wanatafuta acheze nani acheze nani acheze nani, bwana yule tumemsajili, hebu weka hapa. Wewe mpaka kocha anafukuza wachezaji kule, mimi sijamtaka utoka focus, tokeni hapa, mnaniletea makandajizi yenu hapa, toka.
Nani huyo mzee Saidi alifukuzwa?
Yaani mimi nakwambia yule Fadlu ana asili kubwa yule.
Ngoja.
Si wamefukuza mchezaji, Fadlu kafukuza, katoka Coast eti chukua huyu.
Eti mzee Saidi. Yule alitoka Coast.
Sasa toka, tokeni hapa. Mnaniletea kwani ndio huyu eti huyu. Yaani wewe wa Tanzania, yani viongozi wa Simba wana black nyingi.
Sasa sajili ya kwake yeye inakuwaje wanampelekea yule? Lengo ni za kuzitafutia sababu ile kutengeza ulaji eh?
Yaani zote zile black zile. Atamkubali. Watu wakampelekea huyo.
Kwa kuna kitu anakitengeza kwanza ili mazingira yaende sawa pale.
Huyo jamaa kamcheki.
Akaona sio sababu yangu, sio chaguo langu.
Sasa sijui alimrushia mpira. Sijui alimrushia mpira. Hebu piga nana hapo. Papa ya kwanza mpira umedondoka. We umetokea wapi wewe?
Eh? Costi.
Are you going? Akamwambia are you going?
Ayo? Eh.
Akamwambia Coastal Union. Why Coastal Union?
Nani kakuleta?
Nani kakusogeza hapa? Oh bwana, mimi nimeambiwa na uongozi nipande ndege. We. Usitaki kumuona hapa.
Mpe tiketi ya rudi. Sasa huku aliondoka mazima na kuvunja mkataba, inakuwaje?
Umtafutieni tiketi. Wewe sasa
Anarudi hapa? Eh?
yule anaulizwa, wewe huyu kaja na nani? Chumba chake anakaa na nani huyu? Oh, anakaa. Wewe kalete mabegi yake. Huyu aingie hata guest huyu. Wewe fanya mchezo na Fadlu nini? Sitaki, kamebaki kana kuna ile kilamba mchuzi.
Kile hiki cha hapa hiki.
Kionja mchuzi kile.
Afu kile cha kizarau.
Sasa kumbe ile ukimwona anachezea namna hiyo ujue imeshamshinda.
Mzee Saidi.
Oh.
Tuongeleze Wagalatia pale jijini Kigali.
Wagalatia.
Amahoro.
Mimi bwana sijawaona mechi yao, nilikuwa niko night.
Hujawaona lakini umesikia.
Nimesikia wamemkunguta mtu tatu.
Chuma tatu Lion Sport tunaijua, lakini ile klabu wanavyopiga mwingi.
Naifahamu Lion. Jana naye Lion wamecheza tena, jana walicheza.
Jana amecheza APR pamoja na nani Power Dynamo.
Hivi wale ni APR na Power Dynamo.
Soda so nani
Nilipitia pitia pale, nilikuwa naangalia baada ya kuangalia mechi ya Kenya na nani wale?
Kenya na Zambia.
Na Zambia. Kenya kashinda goli 1.
Ndio.
Na Wakenya nao walitukimbia. Sasa hivi tuogopa watu.
Kwa hiyo sasa hivi tunaogopeka.
Sasa hivi tunaogopa wameche.
Kwa hiyo kama washinde
Rais wao kakaa pale ananiambia hao wasiposhinda hao wataenda kwa yule mama kule. Wale watakuwa na sila wale wa Tanzania wale.
tutakuja kuumia. Tutafungashiwa virago mapema turudi.
Na wangejaribu kuja Abudu, ningemwambia wewe Abudu leo. Leo hamna cha urafiki. Penda sana yule beki wa Kenya.
Sasa sasa hao Lion Sport sekunde ya 30 makosa ya Andambwile kurudisha mpira.
Wamefungwa.
Akala chuma kimoja Wagalatia.
Wagalatia
Lakini kuja kuweka soka wakaja wakasema bwana imekuwaje hii? Wakaunda tena mipango pale.
Yanga wakaweka cha kuja.
Yanga hao. Lile forward lao walikuwa na lile inaitwa Andy Boyeli.
Si huyo si aliandikwa na nani huyo Andiboeli huyo?
Chuma cha kwanza.
Huyo alitakiwa huyo.
Ndio maana anaulizia huku kama upande wa pili wa Wagala huku wanawanyama walikuwa mnahitaji.
Huyo mchezaji huyo alitakiwa na Simba.
Sasa hiyo inakuwaje sio Yanga?
Sasa si ile
Wanachungulia.
ripoti ya Fadlu ikatua Yanga. Fadlu akageuzia sasa, Fadlu akageuzia gea angani. Huyo Office Chikola. Sasa wewe unasema si bwana, wewe tuna mambo mengi tunakaa nayo moyoni tu.
Kwa hiyo hadi Chikola kumbe alikuwa anatakiwa huku.
Wewe unamuona yule mtoto yule aliyopiga penalti akaenda kaigonga tena katika timu ya taifa ya Uganda.
Ndio.
Mtajie jina lake yule.
Aliocheza timu ya Uganda
Ya Uganda ile siku Uganda wanashinda goli 2 sijui 3 zile kwa tabu ile.
sijaiangalia hiyo mechi.
Alipata kwa penalti, alipiga penalti, refa nani coach nani goalkeeper kaicheza.
Afu yakaenda kamalizia.
Haya akaenda kupiga kwa kichwa ile.
Sijaiangalia hiyo mechi.
Naikumbuka hiyo. Yule mtoto sasa yule mtoto alilengwa na scout wa Simba.
Na Simba na Fadlu.
Simtaje Fadlu, scout wa Simba. Lakini viongozi walioko madarakani wakambwela.
Kwa hiyo kaenda wapi?
Anajua wenyewe walikompeleka. Hivi pale pana wasajili wa kusajili mchezaji wa maana pale.
Sasa Saidi
Mama wa maana ndio huyo huyo Mavambo wameamua kumfukuza na kumfukuza.
Mavambo kaondoka. Akina Hadi Selemani mwalimu, fundi Gomez.
Sasa bwana wewe.
Hatari.
Bwana wewe tusubiri. Tena safari tunakutana na hawa jamaa mapema tu. Asubuhi saa 12 tunakutana nao. Yaani ile swala wewe unashika kopo la maji uchukue uzu hao hapa.
Wamefika.
Hawa hapo wamekuja kaka.
Kwa ndio hivyo Mgalatia pale Amahoro kamtwanga mtu chuma hizi 3-1.
Mnataka mmalizane mapema. Ndio na mimi nakwambia huyo forward huyo alitakiwa na Simba.
Bado kocha anasema kiwango ni kidogo, hakutarajia yani afungwe na hakutaka zile goli tatu, anataka zaidi ya goli tatu. Huyu kocha bwana ana vipi bwana?
Sawa, sikaiona timu. Kwani wale si wamefanya kuchomekea chomekea? Yaani kama vile umepandikiza lambo la mpunga. Mpunga wako umestawi, unaona pale pako wazi, pale pako wazi, unaenda kuchukua mbegu, unachomekea chomekea. Ili kusudi mpunga ule ukifunga ufunge vizuri. Kwa hiyo ana maana nzuri ya kusema kwa kwamba timu yake haijacheza vizuri, bado anaona watu hawajaelewa na competition haijakaa vizuri. Sasa subiri waje wakamatane wale.
Lakini wanasema hiyo walicho ushindi ule walioshinda ni salamu ya ngao ya jamii.
Si ndio sisi nye mmemfunga nani?
Unajua kama mwaka huo hamna timu nne tena, mko wawili. Si mmefunga kule Ismailia.
Nani? Ismailia yenyewe.
Sio wenyewe ile inaitwa anaitwa sina jina hapa Kadali
Ismailia sehemu ambayo wako wao Simba. Sasa mmeifunga Ismailia klabu au mmefunga Ismailia?
Al Ismailia, yani nchi hiyo timu ipo kule ndani ya ile nchi. Kula chuma mbili mtungi wamepanda.
Kuna watu wanasema nyie ogeleeni tu. Alikamwe yule Simba kweli, na yule mtoto anaipenda sana Simba. Anawaambia watu wa Simba au anawashtua uongozi wa Simba, nyie ogeleeni, mkija kula tano msilalamike.
Ile akina Kamalo anaruka sarakasi.
Sasa kumbe kaambia nyie ogeleeni huko. Sasa sijui ndio mazoezi ya kuogelea haya, tutajuaga hapo.
Uenda ndo mazoezi ya viungo, unavyoruka si unacheza viungo vinakaa sawa.
Na wewe si ndio nakuambiaga? Yaani naona kubali waruke kule sarakasi. Wanacheza ngumi wale.
Sasa mzee Saidi utake na kazi ndo mazoezi.
Wale wanacheza karate. Ndio wale wale.
Sawa, ile ndo mazoezi ya viungo.
Sawa.
Hautaki.
Viungo mluke juu.
Sasa
Mimi ndo anasemaga haya. Yaani mimi na mkosi. Yaani mimi na mkosi kweli wa kuhojiwa. Yaani kila anayekuja kunioji unamkuta ana chembe chembe za Yanga.
Mzee Saidi miso ya Mzee Saidi miso Yanga.
Sasa wewe sasa hivi unafurahia. Subiri, wewe unafurahia watu wanavyoruka kwenye maji.
Mimi nakataa. Sawa zoezi.
Kuruka kwenye maji.
Mazoezi.
Umekuwa bata wale. Sasa hivi watakuwa mabata bata. Yeah. Hey. Mungu mimi nakwambia Mungu mwenyewe atunusuru.
Wanajijenga mwili ili ukae sawa.
Hey. Na yule mtoto Mohamed Hussein yule.
Alafu anaanza yule boka lazima pale itafute hesabu.
Kaenda kwa wakandajizi.
Wakanda?
Kaenda kwa wakandajizi.
Wakandajizi. Mzee Saidi wakandajizi na maana gani?
Tabu ya yake.
Hiyo na maana gani kwanza wakandajizi hiyo?
Yaani mimi siku nikija kuwafunga Yanga.
Na itatokea kweli mzee Saidi?
Sijui itakujaga kutokea, labda si tuko kaburini. Haki ya Mungu.
Ila kwa sajili za Simba inawezekana.
Yule mtoto anacheza mpira kwa hasira ujue.
Mohamed kwa hapa pongezi, anakwambia kuna ujumbe ameandika pale Instagram yake.
Mohamed Hussein
Hongereni sana. Hiyo ndo ishara ya kwanza timu la makombe. Asanteni we.
anawapongeza wenzie.
Anapongeza wenzie.
Anazidi kuumiza watu roho.
Anamaliza vipi sasa yumo?
Hata wewe subiri, Mzinze kaondoka au bado yupo?
Mzinze bado, ile inawezekana kaondoka, ila bado kidogo.
Bado yupo. Kwenye ligi atakuwepo.
Muhimu. Na kule Pacome kwanza kuupiga kitu.
Sasa ngoja nikwambie. Yule ndo yule mtoto Mohamed Hussein anapiga cross.
Wa pili, Pacome goli la pili aliliweka. Zile za goli.
Mabeki wenu wa kuokota okota hawa.
Anapishana nayo ile fyu inamkuta.
Kuna beki pale Antoni nani yule? Antoni Mrigo kutoka Namungo.
Mungu. Wale unajua, ngoja nikwambie Chapesa, watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfano wachezaji wengi wadogo wadogo hao wa hizi timu zinazocheza ligi ya Tanzania, hawa wadogo wadogo wanacheza vile mtu na mtu kwenye vilabu vyao vidogo vidogo wanafanikiwa. Moja, kwa nini wanafanikiwa? Wachezaji tunaowasajili sisi ni experience, wachezaji wakubwa.
Nini mwachukua wachezaji wakubwa?
Yanga na Simba, Azam.
Ndio.
Sasa wale watoto wanacheza mguu shingo, mguu wa roho. Wale wanashindwa kuingiza miguu yao kwa sababu ni wachezaji wakubwa.
Mgoshi.
Najua mimi nikiumia hapa tayari nishapata injury, nishapata matatizo.
Ndio.
Unakuta watu wanacheza mpira kwa kutumia sana akili.
Kili.
Nyie mnawaona wale wazuri, yule sikasajiliwa, kina Chasambi wako wapi?
Kati ya kwenda JKT.
Kina Barua wako wapi?
Anauzwa.
Basi subiri na wenyewe watakuja wale. Utakuja kuniambia tu. Utakuja kukuambia wale wachezaji wako wapi uliokuwa unawasifia. Mimi ndo nakwambia hapa sasa hivi.
Na striker lako linaondoka vile.
Mimi ndo nakwambia.
Ha?
Tulikuwa tunawasifia kina Barua. Jamani, kina Barua wako wapi? Kina Barua wamepotea, wale wanaondoka. Nilitukanwa mimi kwa ajili ya kina Barua. Nikaambiwa mzee yule njaa. Watoto wametoka kwenye vilabu vyao wanaupiga, wanatembea. Wamekuja Simba wamepotea.
Sasa ngoja kwanza, kuna utetesi, unajua babake Selemani nani mwalimu, kuna kauli aliongeaga. Unajua Tanzania bwana, mchezaji anaweza akacheza vizuri lakini akifika tu kwenye vilabu hivi vikubwa kiwango kinashuka. Na alilizungumza hadi kwa mwanae, anamuombea aendelee kubaki Wydad Casablanca, lakini leo
Ndio hivyo. Lakini sasa mimi bado na wasiwasi.
hii ataperform.
Mimi ndo maana nakwambiaje? Si unamuona Kagoma yule?
Kagoma.
Kagoma ilifikia sehemu akafuta picha zake zote za kwenye
Za peji ya zinazomtambulisha Simba.
alifuta zote yule. Wewe umesahau, alitoa zote zile.
Ndio.
Mimi mnaniloga.
Kwa kumbe yale mambo ya puliza puliza kwa babu huku mengi.
Puliza puliza wapi? Timu kubwa ile ina mambo mengi. Vile vilabu vikubwa vina mambo mengi, usipotuliza kichwa chako utaona kama unalogwa. Lakini la si.
Tulia.
Tuliza kichwa chako. Wewe uende pale Simba na Yanga, uende ukaanzilishe na mapenzi pembeni. Mimi Blazameni nacheza timu kubwa. Wewe utacheza mpira?
Mapenzi tena yaingie kwa mpira.
Si ndio nakwambia, kwani si ndio kinachowakuta watoto wetu? Wewe unamuona Fei yule, Fei katulia. Wewe unamuona Mohamed Hussein mnaongea, mbona haumiagi huyu? Katulia.
Yuko na mama yake tu, na watoto wake tu.
Nkoso nkoso hamna.
Yuko na watoto tu katulia, hataki mambo mengi.
Yule unamkuta kama hana mpango wote wa kwenda, yupo nyumbani kwake anaangalia taarifa ya habari au anacheza nini game.
Game na mwanae.
Sio kama anapenda, anautunza mwili. Sasa we mara umeenda klabu kana, mara umeenda huku, mara umekutana na
Kuona uhuru ule ukizidi ndio inakuwa yale.
wewe utakuja kuungana na mimi baadaye, sio saizi. Utakuja kuniambia mzee ulisema kweli.
Najua unachokiongeaga kipendagi mkono kinanyoka.
Aya.
Bwana Ibenge alicheza mechi ya kirafiki na JKT, uliangalia naye?
Hapana, sina habari ndio kwanza.
Lakini ulisikia?
Ni hapana.
Nasikia alikula yeye.
Kashinda ngapi? Wewe tulia.
Alikula lakini sajili
Wewe bana wewe Azamu utawashtua, hebu acha bana. Hebu acha.
Kweli?
Naipeleke hivi hivi, wewe acha.
Tuiache.
Acha.
Tuachie wenyewe.
Wewe utaonekana.
Iwe ofisi tuwasubiri baadaye.
Mwenzio kuna mtu aliniambia mimi ningekuwa karibu ningekupiga vibao. Nikamwambia nyinyi mimi mnanipiga vibao, nimewakosea nini?
Makosa gani? Nimekosa nini kwanza?
Nimefanya nini? Mbona mnanichukia Watanzania wenzangu?
Na kati sisi kitu.
Daima mpira ndo starehe yangu.
Ni kweli.
Mimi nakwambia Chapesa, mpira ndo starehe yangu.
Nakujua mzee Saidi.
Mimi sitaki chochote. Mimi nataka Simba ile iwe inashinda tu.
Nafahamu. Najua ukifungwaga pale hata nyumbani ule. Shemeji unampaga adhabu kule. Afu ukifungwa anavaa jezi ya Yanga.
Juzi bwana wamevaa majezi yao wala.
Kavaa ya Yanga.
Bwana ile ya matano matano.
Afu na ofa.
Nilitaka ofa ya nini?
Kuna na ofa hapa nataka niilete. Jezi mpya ya 45,000 ya Yanga.
Ya Yanga. Kama mleti jezi ya Simba, mlete jezi ya Yanga.
Basi naleta mbili.
Lete mbili.
Moja ya Yanga, moja ya Simba.
Jana bwana, juzi ile wakati wanacheza huko juzi wakati wanacheza mamipira yao wao huko hao wakandajizi Kigali, wakandajizi bwana, nikashangaa wamevaa bwana.
Na Moshe naye namletea moja. Huko Kigali. Kigali.
Namuuliza bwana, una mtoko nini? Namuuliza wife.
Kala jezi uzi mpya.
Eka ile ya matano matano ya mabegani ile.
Zile tano zile. Zile za nyota.
Ikabidi za nyota tano tano, nikamwambia bwana ya viganja viganja.
Viganja vya marehemu.
Mzee pia walikuwa wanamwombea anguke ili mambo yaende sawa.
Akili mbovu. Sasa bwana viganja vikabia. Mdangu leo una mtoko nini? Ha, wewe kwani hujui tunacheza na mimi? Leo mnacheza. Tunacheza leo. Na mimi wewe kimoyoni moyoni nikajua wewe endelea,
Moyoni. Kumbe mzee Saidi unateseka kweli eh?
tutakuja kuiba hiyo jezi nikaitia kiberiti.
Sasa ukichoma inakuwaje?
Maana hilo ukiichukua hivi ukienda kuitia kiberiti, kaka unafungwa.
Ah?
Unafungwa. Si umechoma nguo ya kwake ndio, kwa nini uchome?
Si ya kwake? Au lebo?
Ile kesi ile.
Ah, taasisi ile unaiongoza.
Babu kesi mbaya ile.
Kumbe ndio maana mzee Saidi unashindwa kumwambia kuzificha.
Oho. Ya uchukue utie kiberiti. Wewe bwana, utie kiberiti.
Eh?
Na alishaka niambia ikipotea jezi yangu hii, mimi nakupeleka polisi.
Nakupeleka.
Naambia wewe taratibu. Ananiambia taratibu nini? Kila mmoja na mapenzi yake.
Usijichanganye kabisa.
Usi
Wewe baki upande wako, mimi nabaki kwangu. Ah, na ndio maana mzee Saidi unaniambia na mimi Yanga kumbe.
Kazi ya Anthony Mavunde hiyo. Anthony Mavunde akaniambia mzee naileta jezi hiyo. Hiyo jezi itakuja. Mwingine naye akasema bana naileta jezi. Tena huyo mwingine aliniambia bana kwa heshima yako mzee nakuomba. Yuko Denmark sijui.
Anaileta Yanga kwako.
Akaniambia mzee kwa heshima yako naomba jezi ya Yanga ingie nyumbani kwako.
Wewe mwenyewe binafsi kagoma.
Mimi nakwambia wewe wakandajizi wa korofi.
Eh?
Wakandajizi Yanga ndio wamepiga simu kutoka Denmark.
Alafu mzee alikuwa Yanga wewe. Mimi naleta mbili nakuletea utu wangu mwekundu.
Imeletwa hapo ofisini. Anasema bana nakuomba mzee Saidi kwa heshima yako.
Ije Yanga hapo.
Mimi na wewe tunaheshimiana. Mama anunuliwe jezi yenye magoli matano matano. Nikasema unasemaje wewe mzee?
Sasa yeye alikubali baada ya kukanda zile tano au ilikujaje?
Nikamwambiaje? Unasemaje? Akaniambia mzee hujanisikia. Nikamwambia mawimbi yalipita kidogo vibaya.
Sijaelewa. Upepo mnara Usumba.
Umesema? Akasema bana sasa ndo akaongeza sauti nanunua jezi.
Mzee Saidi Yanga inakuumiza sana.
Na hivyo wanavyotufunga
Ndio kesho kutwa tu.
na uongozi wenyewe ule.
Mwezi ujao tu wa 9 huo tarehe 18 ile.
Wewe subiri.
Bado siku 11,
Mimi ndakuwa nawachungulia tu watu wameshatuambia msiongee, tuachieni uongozi ufanye kazi yake.
13. Sana. Msiongee wewe.
Kaeni kimya. Tuliambiwa.
Hakuna papara tena.
Tunaongea sisi tu wenye midomo midomo. Hakuna, kaeni kimya. Sasa sisi tunasubiri.
Mzee Saidi, tumalizie na hoja yetu.
Lete.
Jana juzi tuseme. Jana juzi kupitia uongozi wa uchaguzi ule wa TFF uliofanyika pale jijini Tanga, Alex Karia bwana kapita kwa awamu nyingine minne tena mpaka 29.
TFF Alex Karia. Jamaa mmoja, kuna jamaa nilimsikia anaongea anasema wanaenda mahakamani kuzuia uchaguzi.
Sasa naenda kuzuia kwa lengo la nini?
Sasa unajua, ngoja nikwambie. Huu mpira wa Tanzania kama wenye mpira wao wangekuwa hawamtaki Karia, wala Karia asingegombea.
Lakini kuna mema mazuri aliyoyatengeneza.
Achana na mazuri tu, Karia bado. Kwanza Karia ana misimamo.
Safi kabisa.
Sitaki staki.
Safi kabisa.
Si Yanga si Simba.
Ni kweli.
Na ndio maana sisi tunamchukia. Alitokeaga mtu mmoja hapa na alikuwa na misimamo. Akaichukua Simba akaipeleka Lindi, kende ikagongwa kwa Lindi.
Sasa kule ndio kwenye kampeni lengo nini?
Timu ya taifa. Yaani ilikuwa timu ikiwa ina wachezaji kuanzia watatu au watano na kuendelea, isicheze ligi, isubiri.
Ikiwa
Sasa yule mwenyekiti akasema Simba waende wakacheze Kariakoo Lindi.
iende
Ile kulikuwa kuna timu Kariakoo Lindi pale.
enzi hizo
Simba kaenda kala tatu.
wakauchokoza
Huyu sio mwenzetu. Huyu sio.
Uyatoke huyu upande wa pili
Huyu aondoke katusaliti. Hapo ndio Simba kapigwa kapoteza, sio alipoteza ubingwa Simba. Aondoke. Baba aliondoka.
bwana.
Aliondoka kaka. Wala sikufichi.
Sasa mbona kipindi hicho ilikuwa na mbona alikuwa sasa mbona mwanzo alikuwa na misimamo, sasa hivi Simba tena
Tena ipeleke watu watahoji. Sio viongozi hawa mbugila mbugila bwana wewe, pale pana viongozi bwana wewe. Mimi nakwambia haki ya Mungu na mtume pale hamna. Simba sio ana shida ya uongozi. Sio Simba ana shida ya pesa.
shida huo
Simba ana shida ya uongozi thabiti, wenye maamuzi magumu, kuwatoa huyu, lete huyu, mfuate yule, mchukue huyu, mpelete. Bwana, hatutaki ujinga. Kwani Yanga pale ni nini? Yanga wanaambiwa hakuna ujinga hapa, kazi ni football.
moja
Kisha habari. Kanyaga mpira, Unashindwa, njoo niambie uondoke. Going mother fucking bastard. Baba mama, nenda huko kapumzike. Stupid. Wewe vipi stupid?
Stu.
Watu wanakanyaga mpira pale.
Ndio.
Watu wanapiga mpira. Pacome yule mzee lakini mpira wake mpaka umamangue.
Sasa na miaka midogo tu 29.
Ana miaka midogo wapi wewe? Lile zee lile linafanana na mimi kabisa.
29.
Wewe Pacome? We hivi wewe Pacome msogelee usoni.
Ule mgoli aliopiga wa pili umeuona mzee Saidi?
Si ndio nakwambia ameshaambiwa cheza mpira huwezi toka. Nenda kwa mzee na kwa mama yako na baba yako, nenda kapumzike. Hapa sisi tunataka watu wafanye kazi.
Sasa Simba simlikuwa mnamtaka yule mzee.
Na nani?
Yule Pacome.
Nani anaweza kumchukua Pacome Yanga pale?
Lakini mlikuwa mnamhitaji.
Mpaka kesho hata mimi naweza nikasema hata huyo aje atusaidie.
Sasa uona uzee, sasa ule uzee unakujaje kwa wachezaji?
Si unapotaka kufa kila tawi utalishika.
Na kati sasa mnasajili wa vijana.
Wewe hujui. Kila unapotaka kufa hata ukiwa kitandani utakusanya hata shuka hiyo.
Kwa hiyo pale umri wake kadanganya.
Atajua wewe jimeenda ile na nywele zile anazibadilisha anazitia weupe ule ili
Miaka imeenda. Anaamua hata kuchifia fifia. Kiacha kwa nyeusi zinakuwa na rangi ile ya wazee Zinafanana baki nyeusi.
sasa na mimi ndo ninakokwenda huko, sioni napiga kipara kila saa.
Anapiga dongo sana.
Wewe bana wewe. Waga, mimi nakwambia wakandajizi watakuja kila siku kutukanda. Wale.
Sawa sawa.
Na wale siku tukija kuwafunga watu wengi wa Simba watadondoka kwa pressure, hawatuamini. Hivi kweli?
Ingawa ya jamii.
Aya.
Mnaanza kubadilikana.
Wewe mpopoe.
Kwa mara sita.
Na nakwambia hivi ngao hii ya jamii ya kesho kutwa hii, pale ndo tunaanza kupishana, kila mmoja anapita njia yake.
Hii unaambiwa mechi moja tunaketi hatutaki tena nne. Sio mizunguko sio nini?
Kila mmoja atatafuta njia yake. Kwanza hii Simba Day itakuwepo.
Simba Day ipo.
Ipo mwezi wa, kabla ya
Hii naona mwezi huu wa 9, mwezi wa 9 itakuwa. Mwanzoni mwanzoni.
mwezi wa 9, mwanzoni kabla hatujakutana na
Ligi tarehe 16. Kabla hata kabla hii ya ngao ya jamii.
ya Simba bado Basi pale ndio tutaanza kupishana njia.
Kabla ngao ya jamii.
Yaani kila mmoja atakwambia bado hatujaelewana, bado hawajaelewana, lakini timu yetu nzuri.
Ila kuna mtu alisema
Sasa ukija ukikutana na Yanga tu, ukila za kwako za uso, timu gani ile?
mbovu.
Aya, wewe subiri. Mama we.
Lakini mkiifunga Yanga na mtaisifia.
Timu nzuri. Na mimi mwenyewe wa kwanza.
Basi mnaishinda.
Tunamfunga Yanga.
Kwa kikosi cha Simba mnashinda.
Tunaweza, ngoja nikwambie. Wale wanaweza katengeneza boya.
Soa yupo pale.
Ngoja nikwambie, wanaweza wakatengeneza boya.
Boya la nini sasa?
Tukawafunga kwenye ngao ya hisani.
Alafu kwenye ligi
Waturudishe kwenye ligi mechi zote mbili wakatukongota. Sasa pale ndio tutaanza kuulizana.
na FA pia. Kule tulishindaje?
Kule tulishindaje? Tutaanza kusingizia timu. Watu wana mitago.
Lakini Soa amekwambia mimi uhakika.
Na mimi nakwambia hivi, nisikilize cha pesa. Kweli kabisa tunaweza tukawafunga Yanga kwenye hii mechi.
Ndio.
Kama watakuwa na wenyewe wamebweteka, tunaweza tukawafunga. Tukishawafunga wale kwenye ligi hatumfungi hata kidogo.
Mutashinda endapo wakibweteka.
Kama wakibweteka.
Lakini kama watabweteka.
Kama wasipobweteka, ndio yale yule mtoto yule msemaji wao anawaambia kabisa watu wa Simba, mnaruka kwenye masingi mpulu huko, mkija kula tano msilalamike. Anatushtua.
Sije mkasema JSM anasajili anadhamini vilabu vingi.
Kweli yule mtoto katoka kwenye mbegu za Simba. Msije mkasema yule yeye mwenyewe pengine timu inavyofungwa ile inamuuma.
Inamuuma. Baba ya Simba pure na amekwambia bora nife kuliko kuvaa jezi ya Yanga.
Inamuuma.
Mzee Kamwe.
Si unaona? Kakubali, yani ni ndio ujue mapenzi ya kweli. We mimi naisifia Yanga, ulishaniona hata siku moja nimeenda nimevaa jezi ya Yanga?
Sijakuona.
Kwani kubadili, watu wanabadili dini leo, kubadili mapenzi yanashindikana.
Hata fulana tu hizi za kawaida hii kuvaa ya njano sijakuona mzee Said. Wewe jezi zako nyekundu, umetinga nyeupe.
Kaka, mimi Yanga inabidi tuwasifie.
Pale unapofanya vizuri.
Una jinsi.
Huwezi kukunja kona. Malize hili mzee Said. Bwana Dr. wa mpira Khalid Aucho aliaga rasmi pale na walimpa thank you na Yanga ya kuondoka. Na yeye mwenyewe alithibitisha kinywani mwake kusema sitochezea klabu yoyote Tanzania kwa mapenzi na heshima ya Yanga ambayo wamenifanyia.
Heshima ya Yanga.
Lakini tetesi zimezidi sasa hivi kusambaa, inaonekana yule bwana anarudi Singida Black Star. Hii inaonekana Wagalatia wamemrudisha kielevu kwa sababu Musa Barakonte inaonekana kama eleweki mechi aliyocheza juzi, au huenda ndiye mwenyewe mapendekezo yake.
Inawezekana. Wewe unaona mpaka leo Simba wanalia na namba 6.
Ndio.
Mpaka leo Simba wanalia na namba 6 hawajapata.
Kwa hiyo Wagalatia kwa
Na wenyewe wakandajizi wamechungulia wameona Huyu asiondoke jumla. Hebu nenda kapumzike pale. Ndio nakwambia viongozi wenye busara, ukijua kwamba tunaibomoa timu, lakini tunaibomoaje timu? Je, tunavyoibomoa timu, huyu aliyekuja atakuwa na mafanikio kuzidi yule? Na ndio maana kuna kipindi nikawaambia mnamwacha Chama, mnatakiwa mlete mtu ambaye atakayekuja amemzidi Chama.
Amemzidi Chama.
Wakamleta Mavambo. Mavambo namba ndio zilizomchanganya. Sijui unanielewa.
Ndio.
Mavambo wamemtupa namba 8. Namba 8 kashindwa, wangemsogeza juu namba 10. Alikuwa bado kabisa na stahili kuchezea Simba.
Safi kabisa.
Wataniona mimi sina akili, lakini hali halisi watanikumbuka maneno yangu hapo baadaye tukishakutana na wakandajizi. Wameshatumaliza, wameshatuvuruga kila kona.
Wameshakufumua.
Watasema mzee wetu alisema. Mimi wala sitaki ugomvi na mtu, wala sitaki kulazimisha. Mimi nyinyi mkubali, lakini mtakubali pale tutakapokuja kuumia mara ya sita.
Unabaki kwenye misimamo yako tu. Ni kweli, ni kweli.
Tunaanza
Pale ndo majibu yatakuja kutoka. Alichokiongea mzee Saidi ni sahihi au huyu alikuwa na polopolo tu maneno?
Naam Sheikh, hapo ndio patapo kuleta shida. Na ndio maana mimi Chapesa naogopa sana kufanya kipindi saizi.
Bado.
Utamaliza maneno yote, utasema ukija tu umechukua za uso.
Akina Faisali wameondoka.
Peleke, wanakwambiaje?
Akina nani wameondoka.
Najua hawakawi, watakwambia mpeleke, hebu tuitie mzee wetu, mlete mzee wetu.
Mzee kubabaja.
Wapo nazo
Nakutaja jina mzee kubabaja. Yaani inaonekana hujaongea kitu ambacho fact.
unajua mpeleke. Na wewe unakuja bwana, tumekula. Unaanza mie mzee, mie.
Wakati uliongea wewe mwenyewe
Mzee wewe si ndio uliongea. Alafu walipokuwa watoto wabaya wanachukua simu ile, wanakuweka hapa maneno yako ya zamani, alafu hapa wanasogeza maneno mapya.
mapya, afu naangalia.
Alafu huyu wa chini hapa anakwambia hebu msikilizeni huyu mzee. Ukishafikia hivyo msikilizeni huyu mzee ujue tayari.
Ushaingia choo cha kike. Waisha kufumua.
Yaani wewe ukishasikia umeambiwa unyoshewa kidole, msikilizeni huyu mzee. Tena yuko nyuma pale anakwambia msikilizeni huyu mzee. Kazi imeisha. Hiyo mimi nilikutana nayo. Kawekewa mtu, hebu msikilizeni huyu jamaa anabwatuka, uongozi bora barani Afrika.
Neno la mwisho kwa Mr. Suleiman Mwalimu.
Mimi
Sasa nani?
simngoje aje.
Sasa tayari kwa mkopo kasha.
Yuko wapi? Aka juzi jana sijui kacheza kwao kule. Kwa hiyo yuko Misri. Wewe na wewe usiakanyaga
Uhakika. Uhakika mzee Saidi.
kaisha.
Suleiman Mwalimu uhakika.
Kwani hao Simba Selemani Mwalimu hawakumuona
Sasa hivi kiwango si kidogo. Alafu yeye kaona mapenzi yake inavyoonyesha mimi kwa mimi muonekano wangu, mawazo yangu. Ukiangalia Wydad katika renki ya FIFA wako nafasi ya 8.
Sawa.
Simba yuko nafasi ya 5. Kaona nikija Simba uhakika na nitacheza na kwa katika linki, yani itazidi kuongezeka zaidi ya pale.
Nani yangu itarudi. Sisi hatuna shida, tunamkaribisha karibu kwa mikono miwili.
Hauna shida. Uhakika.
Tunampokea tena kwa sauti ya upendo na amani. Ila sasa timu yenyewe anayekuja ikoje?
Iko vizuri.
Haya.
Asante. Bwana, hiyo Chapesa Media tunamaliza na mzee wangu mzee Saidi. Kipindi chetu pendwa cha Chapesa Media ananiambia bwana, tengeneza kitu au tuweke jambo ambayo lina uwezekano kwetu sisi likawa la ukweli, tusitengeze propaganda ambao mashabiki wetu mkaja mkatu shangaa mbona wanaongea habari hii kesho hii. Hatuna mengi la ziada, tunachomba muendelee kusubscribe, kutufollow katika chaneli zetu, channel yetu pendwa ya Chapesa Media pamoja na Instagram, TikTok and Instagram @ChapesaMedia. Sina mengi, bye bye.